Mambo vipi bro? Kama kawa.
Safi, mambo vipi? Safi.
Kwanza hongera kwa kuweza kununua gazeti la Champion na kurudishiwa hela yako. Wewe kama unaizungumzaje hii ofa?
Hii ofa ni nzuri kwa sababu sisi wadau wa michezo kwa magazeti haya inakuwa inatufanya tuwe na morali wa kuchukua magazeti kwa wingi mara kwa mara. Sasa
Ni habari gani ambazo zinazokuvutia kupitia gazeti la Champion?
mimi habari inayonivutia cha kwanza kabisa ni habari ya michezo, hususan ninachokiangalia mara nyingi Champion wamekuwa wakitoa habari hasa za matukio kwa mfululizo wakati mwingine mwingi, na ndio maana habari zake mara nyingi napenda kuzifuatilia.
Ni kitu gani kingine ambacho kinachokuvutia ukiachana na habari hizo za michezo, lakini kuna vitu vingi ambavyo vinaandikwa kwenye upande wa gazeti la Champion?
Ni kweli vitu vingi vinavyoandikwa, lakini mimi kwa sababu ni mdau wa michezo mara nyingi huwa nafuatilia michezo, na hususan kwa kipindi hiki ambacho cha usajili wa dirisha dogo na upande wa usajili wa jamaa yangu Samatta, vitu kama hivyo vinanivutia sana kusoma hili gazeti kwa sababu linakuwa na habari nyeti zaidi.
Support itaendelea vile vile dhidi ya Bournemouth, Aston Villa, au tunanunua tu gazeti tusome afu baadaye atuende kuangalia mechi ya Aston Villa kuweza kumshangilia ndugu yetu Samatta?
Mimi binafsi kwanza niseme kwamba nilifika mahali nilikesha kwa ajili ya kumuona Samatta, Mtanzania mwenzangu ana kitu gani cha kufanya, na nimeona alinipa kitu kwa sababu ni mchezaji ambaye ana confidence na ana uwezo wa kucheza kweli England nilimuona.
Kuna kitu gani cha mwisho cha kutaka kuambia watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi kupitia magazeti haya ya Champion?
Mimi ninachowahasa ni kwamba haya magazeti ya Champion yanakuwa na habari nyeti, hayana udaku mwingi kiasi kwamba yakakukera yani.
Naitwa Ali Huseni.
Ali Hussein, okay.
Naam.
Unaizungumzaje kwanza ofa hii ya kununua gazeti la Champion afu papo kwa papo unarudishiwa mkwanja wako?
Hii ni nzuri, inatupa hamasa sisi wasomaji wa magazeti haya ya Championi. Mimi sikuanza kujua hilo, lakini huwa ni mfuatiliaji wa kila siku, nani wa kila Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, Jumamosi nanunua. Kwa hiyo nakuja kununua nakutana hii na kutoa, yani inatupa hamasa kubwa kwa sisi ambao wasomaji na ndio kuyasoma magazeti ya Champion. Yeah.
Ni kitu gani ambacho kinachokuvutia sana kupitia magazeti haya ya michezo hususan gazeti hili la Champion?
Aisee, kinachonivutia gazeti la Champion kulingana na habari zake. Ina habari nzuri kuliko magazeti yote, kikweli kabisa. Ndio maana nafuatilia. Ndio maana mimi ikifika Jumanne sinunui gazeti. Umeona? Alhamisi sinunui gazeti. Lazima Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, Jumamosi. Kwa hiyo napata Champion.
Umetisha mwanangu. Neno moja la mwisho kwa watazamaji ambao wanakutazama sasa hivi.
Nawaambia watumie, yaani wachukue Champion, ina habari nzuri sana.
Yes, kama nilivyokuambia hapo awali kwamba Champion kila siku linakuwa mtaani na siku hizo ni siku ya Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, Jumamosi. Unapata kwa bei nafuu kabisa kwa shilingi 800. Jina langu naitwa Aaron Felix, nyuma kamera yupo Dennis Mtima akiwa anahakikisha kila kitu kinakaa sawa, kioo kinaonekana kiko safi kabisa. Blaza Champion Jumamosi leo hii. Ni habari gani ambayo inaonekana kukuvutia sana katika ukurasa wake wa mbele?
Kwa jina naitwa Hamad Abdallah Ali, ni mkazi wa maeneo hapa Buguruni Madenge. Lakini habari kubwa ambayo imenivutia siku ya leo ni FIFA yaingilia kati sakata la Simba dhidi ya vidume wawili Kichuya na mwenzake Luis. Kubwa ni habari hii.
Sawa sawa. Ni kitu gani ambacho kinakupendeza sana katika kupitia magazeti haya ya michezo ambayo yanachapishwa na Global Publishers hususan hili gazeti la Champion?
Kwanza mimi navutiwa na habari kwamba wanatoa habari zao kwanza kiufupi, lakini zenye kueleweka. Hawana mdorongo mrefu wa habari kwa sababu wao kutokana na bidii zao na hali yao ya kazi yao waliokuwa wanaenda nayo hawataki habari kubwa sana. Lakini ile ndogo ambayo wanakupa nayo kidogo inakuwa inavutia na pia inakupa habari ambayo yenye maana kuliko kuchukua mdorongo mkubwa habari ambayo ndani yake kwanza unachoka kusoma kwenyewe, lakini pia unapata hata uvivu wa kusoma. Lakini hii Champion imenivutia kwa sababu hiyo kuu ambayo wenye wao wanakuwa na hali ya kitaalamu hali ya juu kabisa.
Habari kubwa ambayo pia nayo imepewa nafasi ni kuhusiana na ishu ya Mbwana Samatta. Unajua leo hii Samatta ndani ya katika viwanja vya Bournemouth katika mchezo wa ligi ya Uingereza pale EPL. Bournemouth inashika nafasi ya 18, lakini kadhalika Aston Villa inashika nafasi ya 16. Unamzungumziaje pia Mbwana Samatta kwenda kucheza ligi ya Uingereza na Champion tayari wameandika habari yake na kila siku update zake zinatoka?
Bana, kwanza Bwana Samatta sisi kwanza tunampongeza sana kama Watanzania wenzake kwa juhudi kubwa aliyoonyesha katika hali ambayo ndani yake wengi kutoka Tanzania hawajafikia, lakini yeye ameweza, na tunamwombea dua kwa Mungu aweze kufanikiwa kila wakati na aweze kushinda, pia aweze kushinda magoli zaidi ya 10 au zaidi ya 10. Bi maana yeye amepambana na Mungu kamwezesha, na sio Watanzania zake tuko nyuma yake, tunazidi kumwombea aweze kutusua zaidi kwa anakwenda katika mafanikio yake baadaye.
Neno lako moja la mwisho kwa wasomaji wa magazeti ya Champion na pia wale ambao hawasomi gazeti la Champion ambao wanakutazama kupitia Global TV.
Bana, mimi kwanza na washauri wasomaji wengi wa magazeti wapende kutumia sana gazeti Champion kwa sababu kuna kidume mmoja anaitwa Salehe Jembe, kama sijamkosea jina lake vizuri. Salehe Jembe bwana kidogo ni mtaalamu mzuri katika mambo. Ukienda katika gazeti habari zake anavijua vizuri, afu isitoshe hata katika mtandao anakupa habari ambayo ndani yake inaeleweka. Huyu bwana yuko vizuri sana, kuona habari zake pia ni za umakini na za uhakika. Salehe Jembe, kama sijamkosea jina.
Okay. Promotion pia nayo naizungumziaje hiyo ofa ambayo ilitoka siku ya leo, na kamata gazeti la Champion alafu mambo yanakuwa yako safi zaidi.
Promotion sio mbaya kwa sababu inakurudishia tu gharama yako. Haina nyongeza zaidi ya gharama tu. Sasa kama amekupa ofa tu fulani. Lakini wakiboresha na kuwa bora zaidi.
Gazeti la Championi gazeti bora sana, alafu lina hadithi ambazo zinazofundisha katika jamii. Kwa hiyo naomba ndugu zangu tulinunua gazeti la Champion.
Umesema unaitwa nani?
Leonard Danduka.
Leonard Nanduka huyo bwana. Asante sana bro, mimi nikutakia siku njema. Champion Jumamosi linakuwa mtaani kuanzia siku ya Jumatatu, Jumatano, Ijumaa, Jumamosi kwa shilingi 800 tu, bei nafuu. Unapata habari zote za michezo na burudani ndani yake, pia unapata hata hadithi zilizoandikwa na waandishi nguli kabisa kutoka Global Publisher.
Shule za St. Mary ni shule bora nchini kwa utoaji wa elimu. Ni shule zinazofundisha kwa kufuata mitaala ya Kiingereza au English medium. Wazazi wanaojali elimu hupendelea zaidi kuwapeleka watoto wao kwenye shule hizi kwa sababu zinatoa elimu iliyo bora na kuwepo kwa mazingira mazuri ya kufundishia. Shule hizi za St. Mary zinazomilikiwa na mama mchungaji Gertrude Lwakatare zinapokea wanafunzi wa rika tofauti kuanzia chekechea mpaka kidato cha 4. Mlete mwanao ajifunze kuongea Kiingereza akiwa na umri mdogo kabisa. St. Mary ni shule zinazopatikana nchi nzima. Kwa mawasiliano zaidi piga simu sasa kupitia namba 0652 74 19 87 au 0712 87 25 97 na 0654 99 41 93. Kwenye mitandao ya kijamii Instagram wanatumia @stmarys_schooltz. Kwa elimu ya uhakika jibu ni shule za St. Mary.